Lakini kuingia na matokeo huwaga inawakosti baadhi ya timu kwamba mnaingia na matokeo pale, mwisho siku inakuwa tofauti. Kwa nini usiingie na matokeo matatu? Kufungwa, kushinda na kudraw, na wewe unasema kabisa unakwenda unataka tokeo moja tu la pointi tatu.
Yaani sisi tunaenda na tokeo letu hilo hilo moja. Hatutaki mawili wala matatu. Moja ni kuwafunga tu wale. Unaona kwa sisi ni kuwafunga tu. Kwa sababu tukitoa draw tutatoka nje ya mchezo, na tukifungwa vile vile ndo tutatoka kabisa. Kwa hiyo sisi tunataka twende na tokeo hili moja, kuwafunga tu wale, na mikelele itakuwa mingi sana siku kushangilia mwanzo mwisho.
Lakini mmefungwa 3-0 na RS Belouizdad, ikielekea kuelekea mchezo wa Jumamosi kufungwa na Al Ahly labda goli 5, kocha atakuwa katika hali gani? Kwa sababu tumezoea mashabiki wa Tanzania wakiwa wakifungwa na mechi zaidi ya moja, kocha anakuwa na hali ngumu zaidi. Au nyinyi kumfukuza kocha ni paka mfungwe na Simba la?
Sisi kwanza hatuwezi kufungwa tano na wale. Yaani Afrika hii hamna timu ya kuifunga Yanga tano, isipokuwa Yanga ina uwezo wa kuwafunga watu tano. Kwa Yanga hii hakuna timu yoyote Afrika hii ikaifunga Yanga tano, isipokuwa Yanga wao ndio ina timu ya kuwafunga watu tano tano. Kwa hiyo yule kufungwa hawezi kukwepa, sio lazima tano, atapigwa hata kimoja tu, lakini yule kupigwa ndo nani yetu sisi ambao tunaenda nayo, yule kwenda kupigwa. Sababu ili tujiweke mazingira mazuri, kwanza apigwe Mwarabu yule. Sababu kama kujeruhiwa, sisi tushajeruhiwa, kwa tushapigwa, lakini tushasahau kama tulipigwa sisi. Kwa sasa hivi sisi macho yetu kwa yule.
Sawa, macho yenu kwa yule, lakini swala la hamasa tumeliona kidogo bado dogo, kutokana na tumeona mechi ipo hivi karibuni na tumewaona mashabiki wa Simba Sport Club walikuwa na hamasa nzito, walikuwa wamezunguka Dar es Salaam yote kuhamasisha mashabiki waingie uwanjani kwa wingi, na tumeona hali halisi. Lakini upande wa Young Africa tumebakiwa na siku chache kuelekea katika mechi siku ya Jumamosi, lakini hamasa tumeona kwa upande wa mashabiki bado chache. Tuliona hamasa moja tu ambapo siku kama 4 zilizopita pale Karume, lakini najiona tena hamasa tena za Yanga. Kweli kuna uhakika au kuna asilimia zote za kuujaza uwanja?
Yaani ndio maana narudia tena, mshabiki wa Yanga na mwanachama wa Yanga anajua nini anachofanya. Yaani sio kupita kwa vigoma eti mtu wa mpira uanze kumwalika na vigoma mitaani huko na vijola au nini aende mpirani. Mshabiki wa Yanga yake sasa sikia Yanga inacheza kesho kutwa, Mkapa ile Mkapa itoshi ile. Mechi hii sina hakika ile tunafunika yote ile. Yaani mshabiki wa Yanga tayari yeye kashajiandaa. Anajua kabisa tarehe 2 kuna mechi. Hahitaji tena ngoma wala kile kinaniu kispika. Wale wanahitaji visipika mtaani huko kuitana itana, lakini sisi tayari taarifa tunayo. Tunasubiria siku mwisho wa siku tu uwanjani basi.
Maana tumeona wamepata tuzo ya mashabiki bora Afrika. Nyinyi tuzo hiyo hamjaipata.
Ile sio tunzo ya mashabiki. Alafu watu jua wanapenda sana kuzusha. Ile sio ya mashabiki bora Afrika. Ndio maana wale wanasema nao kombe la shirikisho wamecheza fainali, vitu kama hivi. Kuna siku watakuja kusema na sisi tulicheza kombe la klabu bingwa fainali, vitu kama hivi. Ile ni kombe la ile African Cup, ndio wao wamepewa tunzo ya vilabu vile vinane. Afrika na vilabu karibuni 60, 80, sijui 100, 200 huko vinacheza kombe la klabu bingwa. Vilabu vinane uchukue tunzo hiyo, yani tunzo ya zile timu zao nane walioshiriki kombe lile ndio wakapewa wao tunzo katika mashindano yale mashabiki bora. Sio tunzo ya mashabiki bora barani Afrika wewe. Yaani wale wapewe tunzo ya mashabiki bora barani Afrika na Yanga wapewe nini? Na Yanga wapewe nini? Kila siku tunzo ya hapa washabiki bora hapa Tanzania, mpaka ile tunzo wameamua kuiua kabisa. Alikuwa anachukua Yanga.
Alikuwa
anachukua Yanga tunzo ya hapa. Kwani uficho TFF kila Yanga anachukua tunzo ya washabiki kwa wingi, ambao washabiki wao ndio wanaingia viwanjani kwa wingi kila mwaka. Hapo akapewa ile tunzo. Shabiki bora ile sio Afrika. Wawekeni wazi. Ndio hao kombe la Biola wamecheza fainali, wanasema nao kombe la shirikisho wamecheza fainali. Ndio vitu kama hivyo wanavianza mapema kuvidanganya danganya watu hivyo. Wawekeni sawa hawa.
Wawekeni sawa. Kiuhalisia wewe kama shabiki wa Young Africa, mchezo wa juzi ulikutoa nje ya mchezo, ulipunguza thamani ya kuipenda asilimia zote Yanga? Yaani ulisema kabisa kwa sababu tumefungwa goli 3, naona kabisa hapa ngoja nitoe 30 ibaki asilimia 70.
Mimi yani nilivyopigwa zile tatu ndo nimezidisha kupenda zaidi. Sio kupunguza. Yaani mimi ndo nimezidisha kupenda. Yaani ndo kwanza ndo na hasira na Waarabu. Waarabu hao ndugu za sisi kazi yetu tutalipa kisasi. Yule unajua naye atakuja tu hapo. Mwarabu huyo anayekuja sisi ndo sasa hivi mbele yetu tunamwangalia huyu, sio yule.
Yule yani mimi alinizidisha machungu ya kupenda Yanga zaidi na kuwa na hasira.
Lakini baadhi ya mashabiki nilikuwa naongea nao pale kabla ya mechi waliniambia kwamba mechi ya kesho tushaimaliza, tunaangalia mechi ya Jumamosi ambapo tunacheza sisi na Al Ahly. Kuimaliza tafsiri yake kwamba wameshashinda, yani hao kesho ni watoto, wakubwa ni wale wa Al Ahly. Na wewe unaniambia hivyo. Sasa hapo tuwekane sawa vizuri kutokana na tunakwenda kucheza na Al Ahly. Maana yake mlikuwa mnaangalia Al Ahly ni wakubwa zaidi. Hawa kama ni wadogo mmesema tushaimaliza, wamewafunga tatu, Al Ahly watawafanya kitu gani?
Yaani sisi tunajua tulipojua, watu wengi wanaangalia walipoangukia, aanze kuangalia pale alipojikwaa. Lakini sisi tumeangalia wapi tulipojikwaa. Kabla kuangalia kule tulipoangukia, tumeangalia hapa tulipojikwaa. Ndio maana tunakwambia huyu Al Ahly kayakanyaga. Yaani huyu ndo kayakanyaga huyu.
Al Ahly kayakanyaga.
Kayakanyaga bila wasiwasi. Yaani huyu kayakanyaga, kama yeye mkubwa atajulikana pale uwanja Taifa. Kama yeye sijui mtoto atajulikana. Yaani tutajulikana yeye na si nani mkubwa.
Bwana shabiki wa Young Africa anasema Al Ahly ameyakanyaga, ndo tunaondoka nalo neno hilo kwamba Al Ahly ameyakanyaga. Lakini yote kwa yote usisahau kuna kampuni ya CCTV camera hapo, zinapita namba za simu hapo, angalia vizuri, piga simu na wasiliana nao jamaa, zungumza nao vizuri kabisa ili wakusaidie katika mambo yako yote ya ulinzi wa nyumbani. Usitegemee watu, mtu anaweza kalala na vitu kama hivyo, lakini sisi ukipata kamera zako za CCTV camera mambo yanaenda mutaraddadi kabisa, kila kitu kinaenda sawa kabisa. Mimi naitwa Heri Mpinga Shari, nilikuwa na ndugu yangu kabisa anaitwa Chris Pacha nyuma kamera kutoka Mashwishui TV, MTV kubwa kabisa Tanzania. Asante sana kutokea hapa Mtongani.